Kasongo juzi alikuwa pale Garissa, Wajir, Mandera akidanganya Wasomali vile amezoea kudanganya Wamasai, akisema ati ya kwamba ati kuna watu anaita petty thief. Petty thief ni ile mwizi mdogo. Sasa mimi nashindwa, hata kama iko mwizi mdogo na hajulikani, mwizi ile mkubwa zaidi anaweza ongea mambo ya mwizi mdogo? Huyu William Ruto amepatiwa nafasi kama mfisadi zaidi namba 2 katika dunia nzima. He is the second most corrupt leader in the world. Tena wewe Kasongo unasema ati kuna wezi wadogo. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na wewe hutakiwi kuongea mambo ya wizi. Pale Kibiko umeiba shamba ya Masai eka 2800 na umeuza kwa Kenya Pipeline shilingi bilioni 3 mkiwa na Koril na Sudi, na alafu unaongea mambo ya wizi. Pale shamba la Joseph Murumbi alikuwa makamu wa rais pale Kilgoris, shamba ya Wamasai uliiba. Hapa Limanet, Narok Town, umeiba shamba ya Wamasai. Hapa Ndabibi umeiba shamba ya Masai na Wakikuyu. Hii Mau Forest umetoa title mbili, moja umepatia county government, ingine umeiba umejiandikia. Na wewe unaongea mambo ya wizi. Pale Lang'ata Road uliiba shamba ya Civil Aviation ukajenga hoteli ya Weston. Shamba ya Mteshi uliiba ukaambiwa ulipe milioni 5. Wewe ni mwizi ya mashamba ya Wamasai. Na hao Wamasai kwa sababu ya kuibia mashamba yao wataamuka saa 9 kupeleka wewe Sugoi. Kwa hivyo watu wakiongea mambo ya wizi, wewe huna moral authority kuongea mambo ya wizi. Na kama kuna watu wameumia tangu kuwe rais ni Wamasai, vile umeiba mashamba yao. Mimi nataka nitangaze leo mchana, nikipata nafasi nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, within 6 months hiyo mashamba yote ya Wamasai nitatoa kwako nirudishie Wamasai. Nataka kuomba watu wangu tusaidiane. Hii chama ya DCP ni chama ya Wamaa na Mlima na Kenya nzima, lakini wale wako ndani kabisa, chairman ametoka Kajiado, Secretary General ametoka hapa Narok. Hii ndio chama yenu ya kutafuta serikali, na mimi nataka mkuwe katika meza ya kitaifa, tukitafuta serikali mkuwe ndani. Mimi nauliza kwa heshima Wamaa wote kutoka Samburu, kutoka Laikipia North, kutoka Laisamis, kutoka pale kwa JMC pale Baringo South, Kajiado, hapa Narok, Wamaa wote mkubali ya kwamba chama chenu, boma lenu, manyata yenu ya kutafuta serikali na kukinga mali yenu na kuangalia maslahi yenu ni chama cha DCP. Mumekubali? Wacha nione wale wamekubali DCP, DCP, DCP. Watu wetu wa Narok tuingie DCP, tushikane na watu ya mlima, tushikane na watu ya Ukambani, tushikane na Wakenya, tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na vile nimeahidi, kazi ya hii barabara ndio itakuwa kazi ya kwanza. Na hapa Narok nikipata nafasi ya uongozi, nitatilia maanani sana mambo ya boarding schools ya watoto, hasa wale wa kike. Ndio hao watoto wetu, the girl child, aweze kupata nafasi ya kusoma. Pia nitatilia maanani mambo ya maji kwa sababu ya mfugo yetu na wakulima wetu. Tutatilia maanani sana mambo ya mifugo na mambo ya factory ya ngozi, ndio wakulima wetu wafugaji wasiende hasara. Pia tutatengeneza mambo ya masomo, turudishe masomo ya bure ambayo tulipewa na Rais Mwai Kibaki. Pia mambo ya Linda Mama tutalegesha, ndio wamama waweze kujifungua Bila malipo na bila kusumbuka.
You can do everything you want. Take Oburu Odinga, take Kindiki, take everything you want. Ile itafanyika 2027, hata ukifufua Dedan Kimathi upatie yeye akuwe deputy president yako, Sugoi utaenda na utaenda na utaenda. Aende asiende? Aende asiende?
Na tumefuatilia tukapata hii serikali saa hii tunaongea haitaki kutoa ID. Kama huko Ukambani saa hii ni miezi 6 na hakuna ID zinatoka. Tunakuambia wewe Ruto, tumekupatia siku 7 ID zote zitolewe kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura.
Unajua kijiko hakijui ladha ya supu, na inawezekana mwenda wazimu ajuangi ako na wazimu. Mwenye kutundanganya kila siku huenda akawa kona kasoro ya kiakili, na ndiyo maana hawezi maliza uongo yake, ama sio?
Nimeona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnajituma, lakini mna tatizo ya kuibiwa mashamba yenu. Na mimi kama wakili najua sheria na haki ya kwamba kama ardhi ni yenu hamfai kunyanyaswa.